Baada ya kupata utambulisho mfupi au utangulizi mfupi kuhusiana na mabadiliko ya majukumu na kile ambachotakiwa kukifanya kwa ujumla, sasa napenda niwapeleke kwenye kuangalia hatua unayoanza kufuata ili uanze kuchagua targets ambazo zimeshawekwa kwenye mfumo wa Pepmis na watu wanaoitwa ni watu wa mipango kwenye mfumo. Kufanya hilo, unachokifanya ukisha login kwenye akaunti yako, unakwenda una sehemu ya Annual Institutional Performance Planning. Ukienda hapo unaenda unabonyeza sehemu ya department unit. Ukibonyeza kutakuwa kuna option kama tatu. Option ya kwanza inasema unit performance plan, ya pili inasema unit officer performance plan, ya tatu inasema approve unit subtask. This time unaanza na hiyo option ya kwanza kwenye kuanza kuchagua target. At the same time upande wako wa kulia utakuta kuna vibatani viwili. Kuna button ya kwanza imeandikwa select target, ya pili imesema add new target. Hizi button kama nilivyosema hapa una select kama unataka kuchagua target ambayo ipo kwenye imeshakuwa uploaded. Add new target, kuna option unaweza uka add target yako kama unaona iko kwenye mfumo haipo na wewe unahitaji. Hauna haja ya kumpigia simu mtu yoyote, una add tu kwa utaratibu ambao nitakuonyesha kwenye video inayofuata. Hapa nataka nikuonyeshe jinsi ya kuselect target ambazo tayari zimekuwa uploaded. Jinsi ya kuselect, unakuja kwenye hii yenye nyeusi, button yenye nyeusi, una click hapo. Ukiklik zinafunguka target zote ambazo zipo kwenye mfumo lakini hazijachaguliwa na mtu yoyote mpaka sasa hivi. Ukikuta hapa manake hakuna aliyechukua hiyo target. Sasa kwa ujumla hapa inakuonyesha target ngapi bado ziko available hazijachaguliwa. Ziko so far 57. Kwa hiyo unaweza ukaongeza hapa ili uzione zote. Una scroll, unaweza uka scroll uone unachokifanya, unatafuta kanda yako. Tumezipa kodi zenye kanda. Kwa mfano kama unatafuta kanda ya Eastern Zone, ukibonyeza tu EZ zinakuja za Eastern Zone zote. Kwa hiyo zikija unaanza kuchagua moja baada ya nyingine. Kwa mfano nimechagua hii hapa, nikiselect hii hapa na select target. Ukisema select target, ukiselect tu inakuwa umeshaichagua, na ukitaka tena nyingine unaendelea kutafuta EZ. Naona ile tulio select imepotea. Let's say una select tena hii hapa, ukaselect. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka zote zitakapokuwa zimekwisha. Sasa ukishazichagua zote, ukishazichagua target zote mpaka zikawa zimeisha zile zinazokuhusu, unaweza ukaenda kuangalia target zako ambazo umezichagua hapa. Unaweza kuangalia target zako ulizozichagua, au ukifunga hapa ukaja huku unazikuta zimekuja hapa. Zote unazozichagua zinakuwa zimekuja kwenye hii list. Initially ilikuwa iko blank, sasa hivi ukinavyochagua zinakuja hapa. Alafu utakuta kuna vitu pia vimeongezeka, buttons hapa zimeongezeka, zilikuwa mbili, lakini sasa hivi inaongezeka button ya kureset weight, unaongezeka button ya kusubmit plan for approval. Usiguse button yoyote so far, wewe utaendelea tu ku add target. Sasa hivi ni issue ya ku add target, either kwa kuchagua au kwa ku add new, mpaka pale ambapo utakamilika na kukuelekeza hizi button zingine zinatumika wapi. Hope itakuwa imesaidia. Na video zinazofuata, labda kitu ambacho nilitaka niwaweke sawa, video zitakazofuata ni zile zile ambazo walikuwa wanatumia wakurugenzi na head of wakuu wa vitengo, the same procedure. Kwa hiyo sitatengeneza clip mpya kwa ajili ya nyie, ni vile vile ukiona kule nasema mkuu wa kitengo au mkurugenzi yuko kwenye level moja kwa mfumo wa Pepmis. So nategemea itakuwa imesaidia. Naomba muendelee kuangalia video zinazofuata kwa ajili ya kufuata hatua zote. Nimesha upload target zile ambazo nimefikiria zinawahusu. Sasa ni kazi kwenu kuongeza zile zingine ambazo mnadhani ambazo mnazihitaji. Na principle ni kwamba unaiweka target yako ilingane kwenye kanda. Ukizifuatilia zimesema specific kanda, ni zile zile kama zilizokuwa kwenye makao makuu, lakini this time zimeongezewa kanda specific kwenye kodi pamoja na kwenye description. Hayo ni maeneo ambayo muhimu uweke, kwa sababu ikijirudia tu kama ilishatokea huko ndani usipotofautisha, ikijirudia tu mfumo ukubali kuingiza description sawa au kodi sawa. Kwa hivyo vitu lazima vitofautiane ndio mfumo ukubali. Nawatakieni majukumu mema katika kutekeleza kazi hii ya Pepmis. Asanteni sana, tuendelee kuonana kwenye video zinazofuata.